Mambo vipi bwana, mimi naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Ya, kama kawaida tunaendelea na michakato kwa ajili ya kutafuta fursa za kazi ughaibuni. Nimekuwa kimya kidogo, lakini nilikuwa naweka mambo sawa. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe. Yes, kama bado hujanifuatilia unaweza kunifuatilia nyuma, kuna video nyingi sana ambazo zinafundisha namna ya kufanya maombi ya kazi, kutambua fursa za kazi, hasa kwa watu ambao wako Afrika, kupata kazi nchini Canada, UK na sehemu zingine. Okay, actually kuna vitu vichache nataka tuangalie chap kwa haraka, lakini kabla ya kwenda mbali nikutakie tu mwaka mpya, mwaka wenye baraka, kwa sababu najua tumekuwa na mwaka mpya. Kwa hiyo uwe mwaka mpya kwako, uwe na plani mpya, uwe na mipango mipya. Yes, kwa sababu ni mwaka mpya 2024. Kwa hiyo I wish you the best katika mwaka huu wa 2024. Yeah, kwa hiyo bila kupoteza muda nataka niende chap kwa kitu ambacho actually leo nataka tuangalie. Lakini pia kumekuwa na mambo mengi, watu wengine wakilalamika ya kwamba huyu jamaa anatuletea fursa za kazi ni za uongo, ni vitu kama hivi. Yes, kumekuwa na mambo mengi na story nyingi huko Jamii Forums na forums zingine ambazo sifahamu, lakini kwenye mitandao pia watu wakiuliza huyu jamaa hivi na hivi. Yes, of course, lakini kama unanifuatilia toka mwanzo, mimi napita direct kwenye official government za office, actually kwenye official government za serikali. Huwa sitoi fursa za kazi ambazo zinatoka nje ya serikali. Sitoi hizo swim agent wanazitoa, mimi naenda direct kwenye fursa za serikali. Kwa kama unanifuatilia utajua nafanya nini. Lakini kama unasikia story nje ni ngumu kuelewa nini nafanya. Ndio maana naingia kwenye official website, tunaangalia hizi kazi zinatolewa na serikali wenyewe. Kwa hiyo kama serikali ya Canada maybe ni waongo, basi hapo sisi sio waongo, sisi wao ndo wanadanganya kutoa fursa hizi za kazi. Ndio maana huwa nakupitisha direct ukaangalie mwenyewe, hata ukiingia unajua kabisa huko kwenye website official salama kabisa yenyewe ya kama Canada ya Job Bank. Kwa hiyo leo bila kupoteza muda nataka tujifunze baadhi ya vitu. Nilikuwa muda kidogo kimya kwa sababu kuna mambo hapo katikati, lakini pia kuna baadhi ya sheria zimebadilika kwenye hizi system za kuomba kazi. Of course kama UK sasa hivi ni changamoto kidogo kwa sababu wanataka mtu ambaye anapata mshahara at least kuanzia pound 38,000 kwa mwaka. Sasa pound 38,000 kwa mwaka ni pesa kubwa actually. Yes, ni pesa kubwa kuipata. Yaani asilimia nafikiri 20 au 25 ya watu wanaofanya kazi UK ndo wanapata hiyo pesa kwa mwaka, paundi 38,000 ni pesa kubwa kwa mwaka. Kwa hiyo sasa hivi kwenda kama kuomba kazi za UK inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana na deal sana kwenye Canada kwa sababu Canada bado still sheria zake hazijakuwa heavy, bado ziko pale pale, zina mabadiliko kidogo tu ambayo tutaenda kuyacheki chap kwa haraka. Kwa hiyo iko hivyo, UK sasa hivi unabidi uende mwenyewe kwa pesa yako, ukifika kule ndo utafute kazi ukiwa kule. Inawezekana uwezekano upo na unaweza ukapata kazi, ukapata mwajiri ukiwa kule anakupa work permit, anakupa sponsorship ya visa ya kazi, ndio unaweza kufanya kazi. Okay, anyway, tukacheki Canada ni vitu gani kidogo vina mabadiliko na pengine mtu anaweza sifahamu. Cha kwanza, inabidi utambue kwamba fursa hizi za kazi Canada bado zipo, ni hai, ni sahihi, ni za kweli na watu wanaenda. Yes. Kwa haraka zaidi, Canada sasa hivi kuna kitu kimoja kinaitwa LMIA. Actually iko kitu lazima ukijue ili unavyoweza kuomba kazi, kwa sababu sasa hivi lazima ufungue account kwenye Job Bank ili uweze kufanya kazi. Tukiingia kwenye internet tukaandika meaning of hiyo LMIA, itakwambia a labor marketing impact assessment is a document that an employer in Canada may need to get before hiring a foreign worker. Umeelewa? A positive LMIA will show you that there is a need of foreign worker to fill the job. It will also show that Canadian worker or permit residents are available to do the job. Kwa wale wenzangu na mimi anamaanisha ni tathmini ya soko, sawa eh? Ni hati ambayo mwajiri wa nchi ya Canada anaweza kuhitaji kuipata kabla ya kumwajiri mfanyakazi wa kigeni. Kwa hiyo LMIA, kuna sehemu amesema positive LMIA, hii ni LMIA chana ambayo inaonyesha kwamba kuna haja ya mfanyakazi au wafanyakazi ambao hawawezi kupatikana Canada kwa hizo nafasi za kazi. Kwa hiyo Kuna namna ambayo lazima mwajiri apate mfanyakazi nje ya Canada. Okay, ndo maana yake. Kwa hiyo pia itaonyesha pia kwa mfanyakazi wa Canada au wakazi wa kudumu wa Canada hawawezi kufanya hizo kazi. Kwa hiyo mwajiri anahitaji mfanyakazi mwingine. Hiyo ndo LMIA, lakini kuna hiyo positive LMIA. Positive LMIA ambayo nimeielezea kwamba inaonyesha kuna haja ya kuajiri watu wa nje kwa sababu watu wa Canada wenyewe au wenye vibali vya kufanya kazi Canada hawapatikani kufanya hizo kazi. Sawa. Sasa kuna njia mbili za chap kwa haraka za kujua namna ya kusearch kazi. Pengine watu walikuwa hawafahamu au wanasearch wenyewe hawaelewi. Okay, kama unatumia simu au unatumia browser yoyote, Mozilla, Google Chrome, simu yoyote nafikiri unaweza kupata access ya internet. Kitu cha kwanza hata tuangalie, kuna kitu kimoja kinaitwa positive LMIA. Kuna nafasi za kazi. Kwa hiyo lazima ujue kampuni gani ambazo zimesajiliwa zina LMIA positive au positive LMIA. Lazima usearch kwenye Google. Unaweza ukasearch tu chapo ukaona hapo kaandika positive LMIA employers list, sawa eh? Kwa hiyo mimi nitaingia hapo chap, ukija hapo utapelekwa direct kwenye Open Government Canada, Job Bank ya Canada. Kwa hiyo hizi hao waajiri wako kwenye official government ya Canada. Hatuongei vitu vya ma agency au vitu vya nje au website za nje zinazotengenezwa na watu wengine. Hizi ni kwenye government, kwenye serikali yenyewe. Okay, kwa hiyo kuna kampuni ambazo zina registration kwa ajili ya kuajiri watu ambao wako overseas, au sio, wako nje ya nchi ya Canada, na hizi ndo zina positive LMIA. Okay, kwa hiyo ili kujua au kusearch kuzijua unaweza kaandika kwenye Google. Hiyo ni njia ya kwanza kabisa. Yeah, kwa hiyo unaandika positive LMIA employers list. Unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo tukija tutaangalia hapo, itatupeleka kwenye official website ya Canada, Open Government Canada. Tunaingia hapo chapu haraka. Ukiingia hapo sasa utaona hizo temporary workers. Okay? Anyway, sisi hatutakuja sana hapa. Kuna maelezo ambayo video inayofuata nitaelezea kwa umakini ili ujue maana yake, lakini nataka niende juu juu tu upate njia. Sasa chini hapa ndo kuna data na resources. Hizi zote ndo listi za employers ambao wamesajiliwa na hii LMIA au positive LMIA. Okay. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna nyingi kuanzia 2014 sasa unashuka chini ambazo mpaka sasa hivi ziko mpaka 2023 kwa sababu bado tuko elfu mbili na bado update zao ziko 2023. Kwa hiyo soon zitakuwa update za 2024. Kwa hiyo unaangalia hizi zote ni makampuni yana Excel kwa ajili ya kujua zilipo actually. Kwa hiyo unaona kama Canada tunajua actually wanaongea lugha mbili, Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo kama wanaongea Kifaransa ziko hapa kama hiyo, unaona employers hao ambayo employers who were issued a positive labor market impact assessment LMIA by program stream national. Kwa hiyo ni French. Kama unaongea French unaweza ukaingia hapo kwenye Kifaransa ukaenda kufanya hayo maombi na vitu vingine, lakini kwa sababu mimi natumia Kiingereza na nafikiri wengi wa Tanzania tunatumia Kiingereza, unaweza ukagusa hii link. Ukigusa hii link actually itakupeleka kwenye official pia government, lakini itakuonyesha hizo list za kazi, ziko nyingi mno. Kwa hapa tunasema temporary foreign worker program, hizo positive labor na vitu kama hivyo ambavyo tumejifunza. Ukishuka chini sasa huko tunapoenda kucheck hizo list za employers, nafikiri unaziona ziko nyingi. Okay, kwa hiyo itatupeleka pia kwenye hiyo link ya nafasi ya kazi ni hii hapa. Kwa hiyo ukifanya hii link maana yake uta download. Okay, itakudownloadisha kwenye Excel. Kwa hiyo ukibonyeza hii link uta download. Ukisha download utakuletea Excel. Excel hiyo itakuonyesha fursa zote za kazi ambayo ni hii hapa, nimeidownload mimi ninayo. Okay, kwa hiyo hizi ni fursa za kazi ambazo unaziona ni kampuni ambazo zina offer hizo fursa. Ziko nyingi sana, nafikiri siwezi kuzimaliza leo. Umeona eh? Nova Scotland, sijui wapi whatever, kampuni zingine Prince Edward Island, Newfoundland Labor, ziko nyingi, na hapa unaweza ukaona province ambazo zipo, majimbo na nini ambazo zipo, lakini kuna program stream utaona hapo mishahara yake, kuna high wage, kuna premiums, kuna low wage. Hii ni mishahara kwamba iko mishahara ya juu, iko ya katikati, iko ya chini, unaweza ukachagua mwenyewe. Lakini unaona employees, hawa ndio employees Kampuni Board Quest, sijui Eastern Regional Health, kuna Reba, I don't know Lending, kuna Western Region, kuna Ban Group and hivyo. Lakini ukija hapa kuna address zao, physical address nafikiri zipo hapa pia. Unaweza ukaangalia hizi address za kampuni kama unataka kuwatumia maombi, address ziko hapa, lakini pia una occupations. Umeelewa eh? Occupation ni aina za kazi ziko nyingi sana. Sasa wengi wanaongea huwezi kwenda Canada kwa ajili ya kupika kama mpishi, huwezi kwenda sijui kwa ajili ya mashamba, huwezi kwenda sijui kama vitu gani, lakini ukiangalia hapa ndo ukweli ulipo. Hizi ndo fursa za kazi ambazo zipo. Naweza nikazoom kidogo hapo uweze kuona hizi fursa za kazi. Okay, kwa hizi ni fursa za kazi ambazo tunaziona hapa. Ukiangalia kwa makini unaona ziko nyingi sana. Kuna cooks, yani wapishi, kuna bakers, ni watu wa mikate, ni vitu nawaambia kila siku. Kuna hawa food counter attendant, kitchen helper, related support and occupations, vitu kama hivyo. Kuna general farm workers, wako wengi sana, zimepangana general farm workers, watu wa upishi, lakini kuna kazi pia za watu wenye professional zao. Kama unajiamini uko vizuri, unaweza ukafanya. Kuna accounting related to credits, na kuna telecommunications, kuna cleaning supervisor, software engineers wanahitajika sana Canada, software engineers. Unaona wapishi wanaendelea hawa, kuna retail sellers, vitu kama hivyo, kuna fishing, food planters, workers, vitu kama hivyo, general workers zimejaa kibao hizi hapa, na agriculture nini, watu wa mashambani zimejaa kibao, umeona eh? Kwa ziko nyingi, restaurant ziko nyingi, carpenters hawa hapa, mafundi mbao, wapishi, watu wa psychologias, vitu vingi viko vingi. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia sana, nitakuja kufundisha mbele kuhusiana na hivi vitu, lakini ujue tu hizi fursa za kazi zipo na hizi ni kampuni zimesajiliwa kusafirisha, kusaidia watu ambao wako nje ya nchi ambao zitawa offer hizo sponsorship za work permit pamoja na nauli na vitu vingine, kwa sababu wanajua watu wako mbali hawawezi kujilipia. Kwa hiyo ni hakika na kweli. Okay, fursa ya pili, andika Job Bank. Nafikiri wengi tunaifahamu Job Bank. Okay, ukishaandika Job Bank utaingia hapo kwenye Job Bank. Nafikiri wengi ni wenyeji wa Job Bank nimefundisha sana. Sasa ukishaingia Job Bank actual, utaikuta hivi kama bado huja sign in, hujafanya nini. Kwa hiyo unachohitaji ni kusign in kwanza ili uwe na account yako, unafungua account. Mimi kwa sababu account ninao nina sign in tu, ila wewe huna, ukiingia hapo atakupeleka sehemu ya kusign up ili upate hiyo account. Ukiingia kwenye sign in hapo uta sign in as job seeker, sio employers. Employers ni wale waajiri. Kwa hiyo utafanya kama job seeker. Job seeker itakupeleka sehemu ya kusign in, sawa eh? Hii sehemu ndo inabidi usign in sasa. Utaandika kama mimi iko direct na nipeleka, lakini wewe utabidi uandike sign in hapa. Kama huja sign in inabidi ufungue email mpya. Sasa mimi kwa sababu nimesha sign in, inanionyesha sign in na inanionyesha email yangu na kila kitu, kwa hiyo nikiingia itanipeleka direct. Lakini kama wewe bado itakupeleka kwenye sign up, maana yake ufungue mpya email. Wengi tunajua kuna sign up na vitu kama hivyo. Wanasema it looks like you are visiting a job bank from outside Canada. Wanafahamu kabisa kwamba wewe uko Canada hapa. If you are not legal authorized work in Canada, you can't apply every job in bank. Most Canadian employer will not hire you if you don't have a valid visa and work permit. Kwa hiyo wanakuambia kabisa unaonekana sio unaokaa Canada. Kwa hiyo tembelea hii job bank ya foreigners ambayo itakuruhusu wewe kupata kazi za ma foreigners. Mimi siko huko sana, nataka niingie nikuonyeshe the way ukisha sign up, ukisha sign in, sawa eh? Ukisha sign in au inakuja okay, anyway, ngoja tuachane na hii kwa sababu nilisha sign before. Tunaweza tukaendelea na hii tuangalie inakuwaje ukisha sign in. Okay, kwa sababu mimi nimesha sign in, kwa hiyo unaweza ukaona akaunti yangu inaonekana direct kama ilivyo hapo. Hii ni dashboard yangu sasa, kila kitu. Kwa hiyo utaona hapa DM Dennis Magessa. Ukitaka kubadilisha Kifaransa utakuja hapa, mimi natumia Kiingereza, itakubadilisha kwenye Kifaransa. Okay, ukiangalia dashboard yangu iko empty kwa sababu mimi sio muombaji wa hizi kazi. Kwa hiyo ningekuwa naomba kazi ungeona hapa kwenye job applied, ungeona kazi labda 4, 5, 6, 10 ambazo nimeapply. Lakini job favorite ni zile kazi ambazo unapendelea kuomba, labda ungekuwa unapenda kazi za mashamba, upishi nini, ungeona hapa ziko 5, 6, 7, 8. Okay, kwa sababu mimi nimesha sign in, nimeshafungua account just kwa ajili ya kukuonyesha. Kwa hiyo kama wewe bado hujafungua account utaenda kwenye sign in, itakupeleka kwenye sign up. Ukiona sign in usi sign in kwa sababu hujajiunga. Kwa hiyo unatafuta sehemu imeandikwa sign up, una sign up. Ukisha sign up then unaweza ukaendelea na process zingine zinazofuata. Kwa hiyo actual ukiangalia mimi hapo unaona kabisa sina Job sina job applied hapa unapoona, sina favorite, sina days active and job favorite ambazo kazi nimezichagua nilikuwa nazipenda kuziomba. Kwa hiyo actual kutoka hapo unashuka chini kabisa directly. Actual, sorry, kabla ya kushuka chini unakuja kwenye advanced. Sawa, eh? Unaingia hapo kwenye advanced. Advanced ndio itakuonyesha namna ya kuangalia fursa yako ya wewe kama mtu ambaye unafanya kazi nje ya Canada au unaomba kazi ukiwa nje ya Canada. Kwa hiyo ukija hapa kuna vitu kama job titles, employers name na vitu vingine sisi hatudili navyo, tunashuka. Hizi ni fursa za kazi ambazo unaziona, kuna employers condition, province, hizo ni majimbo, lugha unazoongea English and French, job source, kuna hours of work, kuna period employment, salaries, remote work opportunities na vitu kama hivyo, education, training, employers groups. Sawa, sasa hatuangalie vitu vyote, years of experience na vitu kama hivyo. Sisi tunakuja hapa, kuna Canadian and authorized workers, au ni wafanyakazi ambao wana vibali vya kufanya kazi nchini Canada, lakini pia kuna Canadian and international candidates, au wana vibali vya kufanya kazi au ambao sasa wanataka vibali vya kufanya kazi nje, ambao wako nje ya Canada. Kwa hiyo sisi tunachagua wa Canadians and international candidates, watu ambao actually hawako Canada lakini wanataka kufanya kazi Canada, kwa hiyo wanaomba kazi ili wapewe vibali. Kwa hiyo ukishachagua hapa, deal done. Uko salama kabisa, unaweza kuanza kufanya maombi ukaendelea na process zote za maombi vizuri, kwa sababu umeshachagua the advanced. Kwa hiyo sasa hivi popote unapofanya maombi unajulikana kama mtu ambaye unaishi nje ya Canada na unafanya maombi. Na labda unaweza ukaangalia tu hapo kuna zaidi ya kazi 40,319. Hizo ni kwa ajili ya zilikuwa za mwaka jana 2013, 2023, zilikuwa za mwaka jana 2023. Yes, kwa hizi kazi zilikuwa za mwaka jana 2023, kulikuwa na nafasi 40,319. Kwa hiyo tunategemea kuwa na nafasi nyingi ya 2024 mwaka huu. Kwa hiyo actually kazi ni nyingi, kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kufanya maombi na kuendelea na process zingine zinazofuata. Kwa hiyo actual hii ni mapu yako ambayo unaweza ukachagua sehemu za kazi unazotaka. Kwa hiyo actual utaangalia mwenyewe direct kitu cha ambacho nataka kuomba, lakini sijaenda deep kwenye kufanya maombi kwa sababu ni process ndefu nzito mno kuweza kufuatilia taratibu ili kujua namna ya kufanya maombi mpaka unapata job offer, unapata job letters, unapata work permit, unapata kwa Kiswahili tu, kwa Kiingereza mkataba, unapata mkataba wako wa kazi. Kwa hiyo ni process ndefu kidogo nzito ambazo next video hakikisha unanifuatilia, na kama hujasubscribe, subscribe mapema kabisa ili nikitoa video nyingine uione. Inayofuata nafundisha direct namna ya kufanya maombi, hizi njia zote nilizofundisha, kwa sababu tayari nishakuonyesha namna ya kujisajili, kusign in na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitafundisha process zote mpaka kujua namna hizo kazi unazipataje, mpaka unakuja kufanikiwa na kupata process zingine ambazo zitakusaidia kusafiri na kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo nifuatilie. Cha msingi hakikisha una subscribe. Na pili, hakikisha una like hii video. Watu wangu wa nguvu wa kitambo nafikiri wanaelewa taratibu. Kama wewe ni mgeni, basi hakikisha umelike hii video kabla ya kufanya kitu chochote, hakikisha umelike. Pia comment chini, nitakujibu. Hata ukinisalimia tu tashukuru pia kujua kama uko alive, nitakujibu pia. Kwa hiyo hakikisha una comment, niambie unachowaza, niambie unachotamani nikusaidie kufanya, niambie kitu gani una changamoto nacho. Kama kinawezekana tutafanya video kwa ajili ya kusaidia watu, lakini niulize swali lolote ambalo linahusiana na masuala haya ya fursa za kazi, nitakusaidia kwa kujibu hapo. Kwa hiyo unaweza ukacomment wakati wowote, huwa najibu comment, kwa hiyo usiogope, nitakusaidia kujibu. Kwa hiyo cha msingi hakikisha umelike namba moja. Namba pili hakikisha umesubscribe. Namba tatu hakikisha umecomment. Yani usiondoke bila kulike, usiondoke bila kucomment. Kwa nini nakwambia ulike na kucomment? Inanipa mimi nafasi ya kujua ya kwamba watu wangapi wananifuatilia na inanipa moyo pia na nguvu ya kufanya kazi hii. Kwa hiyo hakikisha umelike video hii, umecomment, umesubscribe. Mimi leo sina mengi ya zaidi sana, nilitaka tu tupate uhakika wa kazi kulingana na watu walivyokuwa wanaongea, wengine wakisema labda ni kazi za uongo. Kumekuwa na story nyingi huko Jamii Forums na forums zingine na mitandao mingine ya website kuhusiana na huyu bwana anaitwa Dennis Magessa, lakini hizo ni fursa halisia. Ndio maana leo nimekupeleka direct kwenye Website zenyewe official, ujue utaratibu unavyoenda na ujue kwamba jambo hili ni la kweli na la uhakika. Kwa kazi sasa hivi nafanya sana kazi za Canada. Yes, of course tunasubiria mwaka huu tuone inakuwaje, tuweze kujiseti na kujua namna ya kufanya maombi na vitu kama hivyo, lakini watu wapo nimewaombea wamepata, watu wapo ambao wameomba wenyewe wamepata kazi, watu wapo ambao sasa hivi wako kwenye process za kusafiri. Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho kiko hakika kabisa, sio cha kubabaisha, ni kweli watu wanapata kazi. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wapo ambao unatamani kazi hizi, fanya maombi kama nilivyofundisha. Uwezi ni cheki basi, mimi nitakusaidia kufanya maombi, lakini kuna gharama kidogo kidogo sana kwa ajili ya kufanya maombi, kwa ajili ya kuandaa CV yako, kwa ajili ya kuandaa cover letter na kufanyia mchakato mzima wa maombi. Yes, kwa hiyo kazi hizi unaomba ukitegemea kupata, pengine na kukosa pia inawezekana, lakini kama unakosa tunaendelea kufanya maombi kwa sababu hakuna limitation, hakuna kikomo cha kufanya maombi. Unaweza kufanya maombi hata mwaka mzima, miezi 6, miezi 2, 3, kulingana na bahati yako na lini utapata kazi, kwa sababu kazi hizi ni kama bahati tu, actual ni za unskilled labor, vibarua wasiokuwa na ujuzi. Kwa hiyo ukinicheki tutafanya mchakato wa maombi. Yes, napatikana namba yangu ya simu inapita hapo chini, unaweza ukanicheki tukaanza mchakato. Kuna gharama kidogo kwa ajili ya mchakato kwa sababu tunaandaa CVs, cover letters na vitu vingine, kwa tunaweza tukakusaidia kwa ajili ya haya maombi. Yes, kwa hiyo sina mengi zaidi, nafikiri umenielewa zaidi. Chukua namba hiyo ni cheki, tutakusaidia namna ya kufanya, lakini usikose kuangalia next video kama unataka kufanya mwenyewe. Next video inakuja, nitaelekeza mchakato mzima, lakini kama unaona ni changamoto basi ni cheki, nitakusaidia. Mpaka wakati mwingine tena, niendelee tu kukuwishi mwaka mpya uwe mwaka wa baraka kwako, kwa sababu ni mwaka ambao tunaenda kufanya vitu vingi amazing. Na wewe ambao una mipango, basi mwaka huu ikawe sawa. Wewe unatamani kupata kazi nje ukafanye, basi ukapate kazi. Kwa hiyo mpaka next time, mimi naitwa Dennis Magessa. Bye.